So kuelekea hapa wa tuzo, ana kitu gani cha kuambia wasanii, washindi pamoja na wadau kwenye industry kwa jumla kuhusiana na tukio hili?
Kitu naweza kuambia wadau wa mziki na wanamziki kuhusu utoaji wa tuzo ni kwamba we're proud of the awards zenyewe, and tangia tuamue kuleta mabadiliko Tanzania Music Awards, kitu tuliweka msisitizo ni kwamba tuwe tunatengeneza tuzo ambazo zinaweza kukaa miaka 50 na kuendelea mbele. When it's all said and done, mwanamuziki akisha retire kwenye mziki au akisha maisha yakiendelea, those are legacies ambazo 50 years from now nataka kuonyesha generation inayokuja kwamba ulishinda tuzo. Kwa hiyo tuzo ambayo na itaweza kukaa miaka hiyo ambayo naiongea. So, yeah, hiyo ndio kitu ambacho ningependa kukiongezea. Asante.
So the trophy inaweza kukaa miaka 50. Yani huo ndo, yeah, huo ndo nadhani upekee.
Okay. Ndo inadumu kwa muda huo. Okay.
Yes, yani wametengeneza tuzo ambayo itakuwa ina uwezo at least wa kukaa miaka 50.
Mitatu. 50. Hey.
Yeah, 50 years.
Mitatu imetoka.
Ambapo nadhani inaleta utofauti mkubwa. Ni vizuri kuona industry yetu inaenda kimataifa, inapiga hatua.
Ndo ile. Oh, yes. Of course.
Na mambo kama haya unajua hata mbele yanakuwaga hivyo.
Mm.
Kuna baadhi ya tuzo huwa inabidi yani mtu ashinde alafu baadaye anakuja anakabidhiwa inapokuwa imeshawekwa na title zake na nini.
Mm.
Kwa hiyo sio mara ya kwanza kufanyika.
Oh yeah.
Tuzo ina thamani kubwa sana haswa katika vizazi vyetu vijavyo.
Mm. Oh yeah.
Yaani kama tuzo hii inaweza ikakaa 50 years, maana yake generations and generations and generations wataikuta.
Vijukuu na vitukuu wataona.
Yes, exactly. Kwa hivyo it's historic itakuwa.
Yeah.
Oh yeah.
The Switch.